Huku sherehe mbalimbali za msimu wa sikukuu zikibisha hodi, vijana katika kaunti ya Bungoma wameshauriwa kutumia muda wao vyema ili kuepuka visa vinavyoweza kuathiri ujana wao. Alex Wekesa na taarifa hiyo.
Vijana wamehimizwa kutumia muda wao kwa njia bora ili kuboresha maisha yao badala ya kupoteza muda katika shughuli zisizo za maana. Wanashauriwa kujishughulisha na mambo kama vile elimu, ujasiriamali, michezo na shughuli za kujitolea ili kujenga uwezo wao na kufikia malengo yao. Hii itawezesha kuwa na mchango mzuri katika jamii na kujenga maisha yenye mafanikio.
So the first thing is, so many youths are going through a lot and they are losing their time spending on social media, doing things that are not right, spending their time in relationships when it's not the right time. So I would like to advise the youth that they need to be productive, stay focused.
Aidha, wametakiwa pia kuheshimu na kutii wazazi wao.
Sisi kama vijana tumepotea sana, tumefuata mambo ya ulimwengu, tumeona mambo ya dunia kuwa ya maana sana kuliko advice yenye wazazi wanatupea. Wakati mwingine mzazi akitupea advice tunaona kwamba yeye ako analog, tunaona kama vijana tuko digital, tunaweza yote, yani tunajua yote kuliko wao. So naomba tu vijana, tafadhali tuheshimu wazazi wetu.
Wakati huo huo, wazazi wameshauriwa kuwa karibu na wanao na kufuatilia mienendo yao hasa msimu huu wa sherehe mbalimbali za msimu huu wa sikukuu ili kuhakikisha kuwa hawapotoki kimaadili.
Watoto, tunajua watoto wetu saizi wameenda katika njia tofauti tofauti ambazo zinaleta shida. Tumejua kwamba tunaongelea juu ya mambo ya violence ambayo inatokea kila wakati kwa sababu ya wamama kuuawa hapa na pale, wasichana wadogo. Na hivyo tukifundisha wamama watafundisha watoto wao ambao wataweza kujua ni jinsi gani watajiendesha katika society ambapo alipo. Kwa hivyo
Alex Wekesa, Runinga ya Tandao, Bungoma.